Nafurahi kwa sababu sisi ni watu wa mpira, na unapokuwa mtu wa mpira, kushinda, kushindwa, kusare ni sehemu ya mchezo.
Eti?
Yeah.
Basi kwa dakika kadhaa tuchakate game na mchezo wa leo. Kwako wewe unaonaje?
Ilikuwa game mbaya kwa upande wetu Simba. Unajua njia pekee ya kutuokoa Simba na hichi kipigo, njia pekee ya kutuokoa Simba na ghadhabu ya Yanga ni kukacha, kuto kuleta timu uwanjani.
Oh yeah? Kukata.
Lakini ukijikuta wewe ni mwanaume unakuja kutushindana nao misuli, unavimbiana nao, hao wapo wamejipanga.
Simba leo wamethubutu, wameleta timu uwanjani, lakini matokeo yamekuwa ndivyo sivyo, yamekuwa kama vile ambavyo wana Simba wa kutegemea, imekuwa vice versa. Kwako wewe
Yaani tena kama yule J9 angetulia kidogo, hakuwa anaondoka na hat-trick kwenye hii game.
Wapi magepu unaona kwenye mechi ya leo?
Wachezaji wa Simba hawakuwa serious, ukiwaangalia walivyokuwa wanacheza ni kama vile wanaenda kupiga mziki, wanaenda disco, wanaenda saluni. Yaani wamerelax. Umeelewa vizuri? Yaani hawana nguvu. I don't know why. Lakini ni tofauti na game ya kwanza walivyocheza. Dabi ya kwanza na hii dabi ya pili. Dabi ya kwanza unaona wachezaji wa Simba Queens walikuwa serious. Yaani mimi sikuona userious wao kabisa.
Magepu ambayo yamesababisha labda Simba akapoteza, au kuna wapi Yanga labda unaona alikuwa bora zaidi mpaka amewini kwa Simba?
Yaani iko hivi, kupoteza kwa Simba Queens ni uimara wa Yanga Princess. Rita alikuwa imara sana golini. Yule golikipa wa Yanga Princess kafanya saves za maana nyingi. Usipompongeza inakuwa ni wivu. Maana wachezaji wa Simba Queens wamepiga, wamejitahidi sana kupambana na wamepambana vya kutosha. Lakini kilicholeta shida ni uimara wa golikipa. Wamepiga on target nadhani ni zaidi ya 10. Lakini usajili bora waliofanya Young Africans ya wanawake imeleta yale matokeo. Wamefanya usajili bora. Kuandaa kikosi ni kule. Unachukua wachezaji wazuri, wachezaji wenye imara, ndio unaenda kuandaa. Na leo yule Pacome wao hajacheza. Yule mchezaji mwenye viblichi blichi yule hajacheza.
Kuna Aucho pale amesumbua sana.
Anaitwa J9, wanamuita Aucho namba 10. Wa yuko vizuri, ana energy, ana skills, ana body, yani ana power, ana kila kitu kinachomcomplete, ana weight. Yaani yuko full. Ule ndio usajili mwanangu. Watu wameingia sokoni, wametafuta chuma, wameleta uwanjani.
Weka pale.
Haya, pambana naye.
Hivi unahisi matokeo ya leo labda anaweza yakaifanya Simba kunyong'onyea zaidi kwenye kutafuta ubingwa?
Hii Simba Queens ni kama Simba ya wanaume inaishia ishia.
Anaongoza ligi ujue.
Yaani Simba Queens inaenda mwishoni mwishoni. Tutaona matokeo mengi ya kustaajabisha endapo msimu ujao dirisha kubwa tukuvunja kikosi.
Wao wanasema JKT Queens labda ndo wanaweza kawatishia sana, lakini sio Yanga Princess.
Yaani JKT Queens na Yanga Princess, nimeangalia mchezaji nani mpira wao kwenye nani Samia Cup kule Arusha. JKT Queens na Yanga, Yanga bado wako bora. Yanga wako vizuri. So wamempiga kwenye finali. Wamemfunga. Kwa unaona kiasi gani Edna Lema anavyoifua. Unajua kwa hivi, kingine Yanga Princess walikuwa na heshima kwamba tunaenda kukutana na mkubwa mwenzetu, tucheze kwa kumheshimu, tucheze kwa tahadhari. Ukiangalia walikuwa wanalinda. Yaani walikuwa hata kama wakienda kushambulia, walikuwa wanatengeneza build up kubwa. Alafu hili tatizo lipo Simba Queens hadi Simba ya wanaume. Yaani mabeki wakipanda kushambulia warudi. Fatuma Densa alikuwa akipanda arudi kama Shomari Kapombe vile anavyofanya.
Wanasema JKT hatuwezi.
Umeelewa?
Wanasema kocha kuna namna kama alimchelewesha sana kumuingiza Eliza ambaye alikuwa upande wa juu sana, ambaye alikuwa kidogo analeta kashikashi kwa safu ya ulinzi ya Yanga.
Yaani pale mimi sikuona kocha kama alikuwa na cha ziada cha kufanya. Yule sio kwa anakimbia kimbia kule. Mpira wa kizamani.
Wanasema anachelewesha kufanya sababu, ndio maana matokeo yamekuwa hivyo.
Yaani iko hivi mpira sasa hivi unamwona yule Aucho anachokifanya, ana dribble mali anaweka chini anaangalia pa kuweka. Yaani mpira wa kufundishika, mpira wa darasani. Masuala ya kutanguliza tukimbie. Ukikutana na angalia kama yule anaitwa si Diana Ntwa
Antwi, yes, Antwi.
Antwi, eh? Yule demu kazini kwake leo pekuwa kuna kazi. Alikuwa hana shida, anajua huyu akichukua mpira anatanguliza mbele akimbie, anakaa kwenye njia. Shughuli imeisha.
Ubora wake unaozungumziaje kwenye mechi ya leo labda?
Nani yule dada? Yule ndo man of the match kwangu, amecheza vizuri kabisa. Yaani pale wamembadilishia watu hawa na bado hajatembea. Anaitwa Diana Antwi, hatari yule mtu.
Antwi, yes. Hivi unahisi Simba wangebadilisha nini kidogo tu?
Hakuna cha kubadilisha uwezo Ndo ule, yani ile ndo performance ya top. Tumeishia pale tukajipange na mechi zingine. Yani pale ni sawa sawa na mbwa mzee ukamfundishe mawindo mapya, haiwezekani.
Hivi matokeo ya leo yanaweza katoa picha ya kwamba Simba leo ndo amepishana na ubingwa.
Yani matokeo ya leo yameonesha kiasi gani. Unajua hii sio mechi ya ubingwa. Hii ni dabi ya Simba na Yanga. Mimi nadhani mechi za ubingwa bado zinaendelea. Umeelewa? Lakini matokeo ya leo yametuonesha picha ya tarehe 8 ilivyokuwa.
Na wanasema pia kubeba ubingwa bila kumfunga mtani ni kitu cha nzuri.
Hainogi.
Hivi?
Yaani kuchukua bingwa afu hujamfunga, labda Simba tuwe bingwa mfano. Ingawa naona kama ni ndoto. Mfano tukichukua ubingwa tujamfunga Yanga, hauna ladha. Yaani ili uwe bingwa mtamu, kwanza umemkamata mtani, umempa vitasa vya kutosha, afu umeenda kuwa bingwa. Oya. Hiyo paredi yake sio ya masiala.
Wamemzidi Yanga pointi nyingi kidogo, wanasema kwamba Yanga hawezi kuwa tishio sana kwa sababu eti amefunga leo
Yaani Yanga wao hicho sio kipaumbele, ili mradi wameshinda kwenye dabi.
kwenye dabi.
Unajua?
Labda mbio za kumsaka sasa bingwa, yani Simba kumpiga JKT Queens ili aende kwenye top, ama Simba afanye nini ili kwenda kwenye top?
Yaani JKT Queens amechukua muda mrefu sana kuandaa ile timu. Kwa usije ukahisi kwamba anafungika kirahisi. Inabidi maandalizi ya kutosha afanyike nje ya uwanja, kwenye uwanja wa mazoezi makocha wajitume sana kuandaa timu, ndio wana uwezo wa kumfunga hata huyu Yanga. Kumfunga JKT Queens wajiandae kweli kweli, sio kazi rahisi.
Kuna wachezaji ambao pia wametoka Simba pale wameenda Yanga leo wamedisturb sana, onyesha vitu ambavyo vipo hali ya juu sana. Unadhani Yanga waliwini kwenye mbinu ya usajili ama pia wamekuja kuwini pia uwanjani?
Yanga wamewin kwenye mbinu ya usajili kwa sababu ukiangalia venye walivyokuwa wanaandaa timu yao, yani kuna kitu walikuwa wanakitafuta, nadhani ndio hii burudani. Yaani Yanga sasa hivi inapiga pasi, ina ule dada ambaye namba 11 sio anaitwa Erigaeshi. Yaani majina yao ni magumu magumu ule dada.
Yeah, of course. Vitu vitano ambavyo umeviona kwenye mechi ya leo.
Cha kwanza ni ufundi, nidhamu, usajili bora, mbinu za walimu na performance kubwa.
Performance kubwa. Bwana mzee wangu, nadhani bana hapa inaweza ikawa ni the top ambapo pia tunaweza kuwa tumeona vingi kwenye mechi ya leo.
Naam. Haina shida mzee.
Na kama shabiki wa soka nadhani umeenjoy sana soka la leo.
Burudani, mpira mzuri.
Bana, unapiga interview lakini naona kama akili ipo nje nje, vitu vingi sana.
Hawa warembo kibao hapa, kuondoka na clean sheet uongo.
Big time mzee wangu.